Of course.
Kwa maana nitegemea kupata comment negative kuhusiana na usajili mpya wa Simba,
Of course.
lakini ukitaka kujua kwamba wana Simba wanajiandaa kula shushu, comments mbaya za usajili wa Simba ni chache mno. Tuongee ukweli, niliwahi kuzungumza kuhusiana na Rushine De Reuck.
Of course.
Hakuna beki aliyekamilika zaidi hivi sasa Tanzania na anayekuja kucheza kwenye ligi kama Rushine De Reuck. Jana kila mtu mwenye jicho la kiufundi anayejua mpira alimuona yule bwana mkubwa, uwezo mkubwa wa kupiga pasi, utulivu, umeelewa vizuri, hana papara, lakini ni kiongozi kwenye eneo la ulinzi la timu yake. Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa?
Lakini kama haitoshi, watu wamemwangalia mtu kama Naby Camara. Nafikiri watu walivyokuwa wanakaanga chips jana uwanja wa Mkapa, kila mtu aliona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye Simba Sports Club atakuja kuleta utofauti mkubwa sana. Sijui umeelewa vizuri.
Sahihi.
Naby Camara. Kila mtu alimshuhudia bwana mdogo Anthony Mligo. Mimi nilitegemea comment negative au comments negative kuhusiana na Anthony Mligo kwa sababu sikaondoka Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kwa hiyo nitegemea kwamba Simba hapa hapana, Simba ameondoka Tshabalala, haiwezekani, hawezi, hapa hamna kitu kabisa.
Of course.
Lakini comment zimekuwa ni tofauti. Performance ya Anthony Mligo jana imedhihirisha kwamba Simba Sports Club msimu ujao, watu wanasema kuna mapungufu, hakuna mapungufu yoyote, na wataenda kuwatapisha watu damu.
Aha. Naomba tuiweke hii kauli sawa. Usajili wa Naby Camara, performance ya Naby Camara na performance ya Anthony Mligo Simba.
Performance ya Naby Camara, performance ya Anthony Mligo, Rushine De Reuck, Morris Abraham, au nakutajia hakuna comment yoyote mbaya, na ndio usajili wa Simba ujue.
Aha. Morris Abraham. Aha.
Sijui umeelewa vizuri. Yakubu Suleiman. Kaka, narudia tena, huu ndio usajili wa Simba, hakuna comments mbaya. Ni wachezaji ambao wana talent. Mwingine ambaye jana alicheza mpya labda ni Suleimani Mwalimu, Jonathan Sowah, si ndio? Katika hao nilokutajia, na Neo Maema, katika hao nilokutajia wawili tu jana mimi niliwaona walikuwa hawapo katika kiwango kizuri. Jonathan Sowah na Neo Maema hawakuwa katika kiwango kizuri.
Na Neo Maema.
Huo ndio uhalisia. Lakini waliobaki wote hakuna comments mbaya. Hii inamaanisha kwamba msimu ujao Simba Sports Club anaenda kuwatapisha watu damu.
Aha. Aha. Kabwe. Wahenga wanasema usinene ukamara.
Mimi naomba ninene ni Kamara
Unaongea ukamaliza kwa usajili huu wa Simba.
bila shaka yoyote.
Una shaka na usajili?
Nafikiri
Walichokionyesha.
huu ni usajili ambao utamfukuzisha Fadlu Davids mapema sana. Yaani nakwambia kabisa for sure yani. Ukiangalia Simba ilivyocheza jana, sio tatizo la wachezaji. Yaani sio kwamba Simba hawana wachezaji bora. Ni display ya timu na mwalimu kutaka kujaribu jaribu baadhi ya vitu. Kwa sababu mimi ukiniambia kwamba Simba Sports Club jana imecheza vibaya kwa sababu labda walikuwa na wachezaji wa kawaida, mimi nitakukatalia.
Of course.
Jana mwalimu Fadlu Davids alijaribu vitu vitatu tofauti ambavyo mimi niliviona. Cha kwanza alijaribu mfumo. Mwalimu Fadlu Davids ni muumini wa kutumia 4-2-3-1. Jana akabadilika akawa anacheza na 4-4-2. Lakini katika kujaribu huo mfumo wa 4-4-2 akamchezesha Ladack Chasambi fullback ya kulia. Hayo ni mabadiliko kwenye kikosi. Wewe lini umemwona Ladack Chasambi anacheza fullback?
Hakuna.
Ni mabadiliko. Lakini katika mfumo huo wa 4-4-2 akamtoa Abdurazak Hamza kwenye eneo lake ambalo amezoea kama beki wa kati, akaenda kumchezesha eneo la nini? La kiungo. First half hiyo. Lakini kama haitoshi, kwenye combination walicheza Abdurazak Hamza na nani?
Pamoja na Bado.
Na Kamara kwenye eneo la kiungo.
Na Kamara, of course, Naby Camara.
Hii combination ni wewe lini umeiona? Sijui umeelewa vizuri.
Sawa.
Lakini kama haitoshi, kwenye eneo la backline kacheza Rushine De Reuck pamoja na nani? Na Chamou Karaboue.
Karaboue Chamou, of course.
Kaka, tuongee ukweli, hiyo combination, huo ubora, Kwa aina ya timu kama Kogalo, kwa maana ya Gor Mahia, ambao ni mabingwa mara 21 wa ligi kuu ya Kenya, sio timu nyepesi. Sio vizuri? Unaupata wapi? Yaani hiyo chemistry, rhythm na kuweza kuwa na huo ubunifu unaupata wapi? Lakini kama haitoshi, jana pia kawachezesha double kwa maana ya Jean Charles Ahoua na Neo Maema. Sio vizuri? Kaka, ni combination ambayo mimi mpaka naingia kaburini siamini kama naweza ikaclick.
Combination ya
Neo Maema na Jean Charles Ahoua. Yaani mpaka naingia kaburini siwezi kuamini kama hii combination inaweza ikaclick, kwa sababu Jean Charles Ahoua sio mzuri kwenye kuficha mpira.
mpaka
Sio vizuri? Sio mzuri. Neo Maema pia ni kadhalika, ni pasa mzuri sana, ana uzoefu na kila kitu, lakini pia naye sio mzuri kwenye kuficha mpira. Kaka, Simba watakuwa wanashambuliwa kila mara kwa sababu mipira mingi itakuwa inapotea kwenye eneo lile.
Kabwe, Anthony Mligo performance ambayo ameonyesha, wengi wanasema kwamba huenda kaliziba jina la Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Ni kweli Anthony Mligo ni Shabalala anayekuja baadaye?
Yes, ukisema ni Shabalala anayekuja baadaye nitakubaliana na wewe, ila ukianza kusema anaenda kuziba pengo la Mohamed Hussein Shabalala sitokubaliana na wewe, kwa sababu kabla ya chochote inabidi tumpe heshima Mohamed Hussein Shabalala. Alichokifanya Simba Sports Club kilitukuka, sio lazima, na kitendo cha kumuongezea pressure Anthony Mligo, kumvisha ushabalala ndani yake, watamfanya yule bwana mdogo asiweze kufanya nini, asiweze kuperform. Sio, umeelewa vizuri? Naomba rai yangu kwa performance aliyoonyesha Anthony Mligo na future nzuri aliyoionyesha, watu wasimlinganishe na Shabalala, wamwache atengeneze comfort zone yake, wamwache aendelee kuonyesha huo ubora zaidi na yeye atengeneze utawala wake. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi kufuata nyayo za Shabalala kabisa wa baadaye ni sahihi, ila kumlinganisha na Shabalala ni kosa la jinai na unastahili kufungwa.
Ndio maana nikasema ni Shabalala Kabwe, jana ulivyokuwa unamtazama yule Naby Camara, ulikuwa una feel nini? Yaani anasusa pasi namna hii. Yaani ulikuwa unajisikiaje ukiwa unamtazama Naby Camara?
Ni burudani kiukweli. Naby Camara ni burudani, na ndio hapo mimi naanza kuwa tofauti na watu wengi sana. Watu wanasema kwamba oh, ukiangalia Simba tarehe 16 wataingia vipi? Nani kakudanganya wewe kaka? Yule Naby Camara ni kompyuta,
Naomba urudie tuweke hii sawa. Naby Camara
ni kompyuta
ambayo kompyuta ina kazi gani?
inahifadhi kila faili muhimu ambalo ofisi nyingi zimekuwa zikitumia. Ile ni nini?
Ni kompyuta.
Ni kompyuta
Naby Camara
kaka, ni kompyuta. Ile ni mashine ya mpira, anagusa, anaachia, anaenda kwao.
anasusa.
Naby Camara. Alafu uzuri ana udambwidambwi, versatile. Wewe fikiria jana kacheza kwenye eneo la chini, lakini katoka kucheza kwenye eneo la chini kaenda kucheza tena kama fullback. Lakini angalia namna ambavyo alikuwa anahusika kwenye kupandisha mashambulizi. Muangalie namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye eneo lile la wapinzani. Angalia namna ambavyo walikuwa wanakuja kukaba kuchukua mpira chini. Ile ni kompyuta, ina mafaili mengi sana. Yaani ukitaka faili la aina yoyote unaweza ukalipata pale. Faili zuri, faili baya, faili la kila aina.
Kabwe, miongoni mwa kitu ambacho alikuwa ananiuliza ni kwamba tusiongee tukamaliza kwa usajili wa Simba, ingali tulikuwa tujaona mechi hata moja.
Dakika ngapi hapo?
Tumeiona mechi moja na tumeuona usajili wa Simba, kasoro tu Mohamed Bajaber.
Niongee naye huyu. Wewe fresh.
Huu ni usajili wa aina gani? Kikosi cha Simba kwa ujumla ni Simba ya aina gani?
Wewe fresh. Kabisa tunataka tupate mtajoka.
Hii ni Simba ya asali, maziwa
Muda bado basi. Acha makeke, muda bado utapigwa.
na biriani.
Si anaondoka.
Muda bado vipi wewe si umesema
Naomba turudie usajili wa Simba ambao tumeuona.
Eh?
Ni asali, maziwa na
Sasa mpaka saa 7 dakika 20 ndo anaingia ndani.
Sasa dakika 20 sasa saa ngapi?
biriani.
Sasa 7 kasoro
Usajili wa Simba binafsi kwangu mimi sina dauti nao hata
Wewe unataka upige dakika ngapi?
dakika 15.
kidogo. Wana Simba wajiandae kula bata,
Wana Simba kwa usajili huu.
Tumeshinda kuunga. Nataka express.
wajiandae kula bata. Honestly speaking, hii sikwambii kwa masiara, na naomba utunze hii risiti.
Kuunga babu sasa.
Singano, naomba utunze hii risiti.
Risiti ya kwamba
Simba hii kwa aina ya usajili waliofanya ni Simba ya asali, maziwa na
Mdogo wangu, acha nyoka mdogo wangu.
Sasa tunakusema mnahusiana nini?
biriani. Wana Simba watakula bata sana.
Kabwe Kabwe.
Honestly speaking, kitu pekee ambacho naweza nikawa na mashaka nacho ni kocha Fadlu Davids.
Leo imeisha. Haizi leo ndo naweza nikakufanyia ubaya ukarudi ofisini ukasema vipi
Sijamuelewa jana, katuchanganya sisi au kajichanganya yeye?
Kuna mechi ya dabi inafuata, kumbuka huenda.
hiyo shukshuk.
Ndio maana mimi hapa najaribu kuweka mambo sawa.
Kuuliza swali nyingi.
Mechi ya jana kaamua kutuchanganya sisi na kwa maana na wapinzani wao, kwa maana ya watani wao Young
Unajikuta kontao
Akitaka swali ya akitaka
Africans, yani kaficha code, ama ni yeye kachanganyikiwa na ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports Club? Kwa sababu nikikuuliza unitajie first 11 ya Simba kwa jinsi ambavyo walivyocheza jana na aina ya wachezaji waliokuwepo, kaka wewe unipe first 11.
hao nao wanachelewa mpaka wanacheza.
Yaani first 11 ni kuitafuta shida.
Kaka, ndio maana narudia tena kusema hivi, Fadlu Davids aliamua kutuchanganya sisi wachambuzi au aliamua kuficha kodi kwa ajili ya tarehe 16 kwenda kumchakaza Young Africans?
Unaiona nafasi ya Fadlu kumchakaza Young Africans usajili huu?
Bila shaka yote kaka, Simba Sports Club hashindwi kumfunga Young Africans. Yanga ile hashindwi kumfunga Young Africans.
Kwa kina Naby Camara.
Kaka, Naby Camara ni kompyuta. Honestly speaking, kwa sababu Naby Camara, ngoja nikwambie kitu, watu washindwa kuelewa. Pimpin Kamara golini, si ndio maana? Fullback ya kulia Shomari Kapombe, si ndio? Mabeki wa kati Rushine De Reuck kaishajisimentia nafasi, yani hakuna wa kumshughulisha benchi. Sasa watachagua kati ya Abdulrazak Hamza ama Chamou Karaboue ama Wilson Nangu au watu watatu, lakini zaidi mimi naona mwalimu anaanza kaenda na Chamou Karaboue ama Abdulrazak nani? Abdulrazak Hamza. Fullback ya kushoto bwana mdogo Anthony Mligo kaonyesha uongo kweli, anazima mechi ya dabi.
Of course. Sahihi.
Honestly speaking,
Nani basi mbona
katikati mwa uwanja yupo Yusuf Kagoma hajaondoka, yupo Naby Camara anakuja kumreplace Fabrice Luamba Ngoma.
Anakuja Nabi Kamara nimechelewa.
Hatari hiyo Simba.
Sasa mimi baada ya siku
Winga ya kushoto Elie Mpanzu Kibisawala, juu yao pale nyuma ya mshambuliaji
yaani ndio basi hajalalamika.
Ehe.
atachagua yeye mwalimu, kwa sababu anampenda sana Jean Charles Ahoua, anaweza kaanza na Jean Charles Ahoua, ila pale unaweza kuweka Neo Maema, unaweza kuweka pale Morris Abraham, au Morris Abraham ukaja ukamuingiza huku ukamtoa mmoja wapo kati ya Yusuf Kagoma ama Naby Camara ukamweka pale, si umeelewa vizuri?
Ah. Ehe.
Alafu winga ya kulia yupo Kibu Dennis, si umeelewa vizuri?
Swala kuongea tu kama hapa tumemaliza.
Yupo nani?
Mbona mimi nitakuja
Yupo Kibu Dennis.
Basi
Lakini kama haitoshi, kwa sababu nimemsikia mwalimu Fadlu Davids anaweza akatumia pia washambuliaji wawili.
sasa
Unaweza ukaanza na Steve Desse Mukwala na Jonathan Sowah. Kaka, hawazimi kweli dabi?
Hiyo timu kuna watu watatapika nyongo tarehe
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya.
Basi subiri, basi anamaliza sasa hivi hapa.
Ni damu, nyongo, watu kusijua ni kutapika tu mwanzo mwisho. Honestly speaking.
16 kikosi cha Simba.
Kabwe, kuna mchezaji wanamwongelea Alassane Kante. Alipewa dakika chache sana.
Sasa hii ni issue nyingine ambayo kiuhalisia, ndio maana naambia kweli, Simba ya msimu ujao ni asali, maziwa na biriani.
mpumbavu, mbona umekatisha kipande kizuri cha kukatisha kutapika nyongo, kipande kizuri umekatisha.
Alassane Kante. Alassane Kante kwa uchezaji wake inawezekana labda mwalimu kamsoma akagundua kwamba Naby Camara, Yusuf Kagoma, Morris Abraham wakicheza pale wanatoa kitu bora zaidi.
Eh? Ni polo kweli polo mkubwa
Ndio maana nikasema Simba wameongeza quality kubwa sana kwenye
polo
Kabwe, kulingana na namna ambavyo tumesikia
Kwanza kaongea
za kipande
mengi ya kimichezo, tuangalie tumalizie na hili tamasha kiujumla limekuwa tamasha la aina gani kwa upande wako?
mara ya kwanza. Mara ya kwanza kaongea
Tamasha la Simba, mambo mengi yamezungumziwa, performance tumeiona in general, wanasema Simba ndio wakali wa hizi kazi.
kuna mwalimu kwenye
Wewe binafsi tamasha ulionaje?
Simba ni mfano wa kuigwa.
Tuweke kauli sawa kwamba
Simba ni mfano wa kuigwa, na Simba tamasha lao sasa limekuwa sio tena Simba Day, limekuwa ni mtoko wa taifa. Nalifananisha na Super Bowl.
Naomba urudie hii kauli ambayo unaizungumza kwamba
Yaani Simba limekuwa tamasha lao sio tu Simba Day kwa ajili ya wanasimba, limekuwa ni mtoko wa taifa. Lakini pili, limekuwa ni kama lile tamasha kubwa la Marekani linaitwa Super Bowl.
Kipi kimekuvutia?
Performance ya Mbosso
Kali.
Itawachukua wasanii wengi sana kuja kuifanya ile performance pale. Kaka, tulishazoea uwanja wa Taifa watu kwa pressure ile ya mashabiki kuwa wengi muda wote, mikono juu, mikono juu, mikono juu, zungusha bendera, makelele ya nini? Watu wamekuja kuburudika. Mbosso Khan Mshedede jana alipiga live performance, yani anaimba jukwaa linaitikia.
Hisia.
Ndio watu wanasema hivi, wanasema ni Rolls Royce performance ya msanii. Yaani msanii bora ni yule ambaye anaweza kaimba live, sound ikatoka vile vile na mashabiki wakaimba kama ilivyokuwa yeye. Nakumbuka tamasha kubwa la Super Bowl ambayo alifanya Kendrick Lamar, ambapo ukiangalia the way alivyoingia, aliingia kama kwenye movie moja. Kuna movie moja hapo katikati hii ya Wakorea ambayo imetamba sana hapa katikati hapa.
Ishakaa tu
Kuna movie moja
je, mimi
Tutaweka sawa tukikumbuka.
imetapakaa sana hapa katikati hapa. Kendrick Lamar akapiga show ya maana sana pale Marekani. Lakini kama haitoshi, Mbosso jana kaingia ki Mad Max, Mad Max, kuna movie moja inaitwa Mad
sasa tuna dakika ngapi?
Ngoja amalizie
Max. Umeona? Alafu akaja kaimba live performance ya maana sana.
Wewe maliza mwanangu.
Sasa kuna watu wakiiga wanaweza wakapasuka koo.
Unaona Young Africans wanaenda kuiga?
Zuchu ni msanii mzuri sana, lakini kwa live performance Mbosso Khan Mshedede ni level nyingine, kwa sababu ashafanya hivyo akiwa ya Moto Bendi basi yote.
Unamuona kwenye Tukio gani limekupendeza?
Simba Sports Club matukio yote jana, kwanza walienda na muda, hakukuwa na hutuba nyingi, sijui sura vile. Pili, namna ambavyo ile walivyozima taa alafu uwanja mzima
Yaani
Jamaa anapiga kocha na bado alisiki.
taa za simu ndo zikawa zinaonekana.
Yaani jamaa anapiga kocha na bado alisiki.
Kaka, hakuna wizi uliosikia wala hakuna nini, kila mtu karudi kwake na hakuna kelele, hakuna vurugu. Ni billionaire performance ambayo imeonyeshwa jana na Simba Sports Club kwenye kila kitu. Binafsi kwangu mimi respect.
Semaji kaingia kikomando, wewe unasemaje kwa unasemaje kama kwenye
Semaji anaga mpinzani, Ali Kamwe anaga nani huyu nani Ahmed Ally anaga mpinzani.
Ahmed.
Ahmed Ally kwenye upande tu kwa sababu aliwahi kuingia na ngamia, akaingia na ndi, aliingia na Wamasai, jana akaingia kama komando. Ndio ubunifu ambao unatakiwa. Ndio maana kwamba Simba Sports Club imekuwa sasa, yani ile Simba Day imekuwa kama vile Super Bowl. Na waendeleze kuweka ubunifu
Yanga kwenye hili anapigwa bao?
vibaya mno. Yanga kwenye matamasha. Simba Day kiukweli ni level nyingine.
Tuweke nukta kwa leo, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe kulingana na kile ambacho kimetokea Simba Day hakika imefaana, na kesho ni zamu ya mwananchi Young Africans, kilele cha wananchi tarehe 12. Bwana Kabwe, basi kesho ndugu yangu, mimi sina la ziada.
Naam. Inshallah Sheikh. Tusubirie tuone siku ya wananchi. Bana, sasa nyinyi.